Takwimu za mwaka 2018, 2019, 2020 na 2021 hadi hata kufikia sasa zimeonyesha kwamba kiwango cha watu ambao wanajitoa uhai nchini kimeongezeka maradufu. Kwa wakati mmoja mwaka uliopita, polisi wakitoa ripoti kwamba kwa kila siku wanaweza kupata angalau visa viwili vya watu ambao wamejitoa uhai. Kila mwezi Septemba tarehe 10, dunia huadhimisha siku ya kutoa hamasisho ili kuzuia visa vya watu kujitoa uhai. Na hii leo kwenye kipindi cha Afya Bora niko naye mwanasaikolojia ambaye atatusaidia kuelewa mbona watu hujitoa uhai na ni vipi tunaweza kuzuia ongezeko la visa hivi ambapo hivi majuzi tumeweza kuona visa hivi vimeongezeka maradufu. Mimi ni Faith Ndeto na nakuomba uweze kuendelea kutazama kipindi hiki na pia kutuma maswali yako na pia maoni kuhusiana na mazungumzo yetu ya siku ya leo. Karibu sana. Nitampisha sasa mgeni wangu aweze kujitambulisha kisha niweze kuanza kipindi hiki rasmi. Karibu sana.
Asante sana Faith kwa hii nafasi umenipatia nikuwe hapa. Nimesema ni asante hata kuweza kuongea na watu ndio wajue ni kwa nini watu wanajitoa uhai. Kwa majina anaitwa Pauline Nthuli na mimi nafanya kazi na Machakos County, Machakos Hospital. Mimi ndio nimesimamia unit ya psychology huko Machakos Hospital.
Kwa hiyo wewe ni mwanasaikolojia.
Mimi ni mwanasaikolojia ndio.
Labda tueleze tu kwa kifupi, umeweza kuwa kwa kazi ya kufanya wanasaikolojia kwa muda upi?
Nimekuwa Machakos kwa muda wa miaka 8 na baada ya hapo nilikuwa nafanya na non-government organization huko nimefanya miaka kama 9.
Wakati huo wote ukifanya tu kama mwanasaikolojia.
Ndio.
Kwa hivyo wewe ni mtu ambaye umeweza kuelewa saikolojia kidogo.
Ndio.
Naam, asante sana kwa kuweza kufika kwenye kipindi chetu jioni ya leo.
Asante.
Sasa niulize swali la kwanza. Tunaposema mtu ana hisia za kujitoa uhai, tunamaanisha nini? Ama mtu anajitoa uhai, tuelezee labda nini kinaendelea kwa akili ya binadamu kufikia kuweza kusema nataka kujitoa uhai.
Kuna mambo kadhaa kwa kadha yenye watu wenye wanajitoanga uhai huwa wanafikiria. Na kwanza kama sasa suicide, mpaka mtu awe anafikiria, na hiyo mafikira inaletwa na kwanza ugonjwa ya kwanza, ugonjwa wa akili. Ingine inaletwa ni sababu ya mafikira ama ugonjwa yenye inaitwa depression. Ya tatu ni kwa sababu ya vile watu wanaishi ama kuwa na matatizo kwa kifamilia. Na ya nne ni sababu ya kukua mtu ana tegemeo yoyote ama ile inaitwa kama hopelessness, kuwa una hope ya maisha.
Na huko kukosa tumaini la maisha ni tofauti na ule ugonjwa ambao ni msongo wa mawazo au depression.
Hiyo iko tofauti sana sana. Iko Tofauti.
Kivipi?
Iko tofauti kwa sababu sasa kama huna tumaini, inamaanisha hiyo ni poverty. Una hii, una hii. So ni kama kuwa umaskini. Umaskini pia unaleta hiyo.
Na ni tofauti kwa sababu dalili zingine
Ni tofauti na depression, ni tofauti na ugonjwa wa akili.
Umeguzia aina nne ambazo zinaweza kuleta mtu kupelekea kujitoa uhai. Ni magonjwa yote ya kiakili ambayo yanapelekea mtu kuwa na fikra za kujitoa uhai?
Hapana, kuna moja inaitwa psychotic na ile ingine depression. Hiyo ndio inaletanga. Alafu pia kuwa na hiyo depression inaletwa na mambo kadhaa wa kadha. Moja inaweza kuwa ni vile mtu anaishi na familia yake. Ingine inaweza kuwa ni ugonjwa, ako na ugonjwa wa siku mingi ama ile terminal illness.
Kama saratani.
Kama saratani, HIV, kitu ile ugonjwa imemsumbua mtu sana. Pia hiyo inaweza kuleta depression kwa mtu. Kuna pia ugonjwa ingine kama bipolar. Bipolar disorder pia hiyo inafanyanga watu wasikie kujitoa uhai.
Kwa hivyo Ni baadhi tu ya magonjwa, lakini sana sana umesema ni msongo wa mawazo, ugonjwa ambao unajulikana kama bipolar, na pia mwingine ambao ni na psychosis pia.
depression Psychosis.
Magonjwa ambayo yanaweza kulingana kwa dalili zake.
Hii ndio.
Na pia wakati mwingine anaweza kuletwa pia na kukosa tumaini, lakini lile tumaini la ndio maisha yako sawa, ana umaskini, lakini anahisi ni kama maisha hayana maana.
Actually kama sasa siku hizi watoto wanatoka shule, wamesoma, wako na makaratasi na sasa hawana mahali ya kwenda. Utasikia mtu akikwambia nimeapply, nakuanga na wagonjwa sasa kama hao. Nakuja kwambia nimeapply kazi, nimeapply 3, atakukauntia kama 300 ama 1000 jobs kutoka ni ache university. Lakini sijawahi pata kitu. Sasa wazazi hawana pesa, wazazi walinisomesha ndio niwasaidie, sasa siwezi kuwasaidia. Sasa hiyo ni hopelessness. Inafikanga mahali mpaka hata utamwona tu amejifungia na you are the means are available. Sababu means za suicide they are available everywhere. Utachukua dawa labda akunywe pesticide ama ajinyonge ama afanye chochote. Ile ingine inalete kujitoa kitanzi ni rejection. Ukirejectiwa na familia yako. Muda uliopita kidogo kama last year nilikuwa na kesi kama hiyo hapa hospitali. Mtoto alirejectiwa na mama, akarejectiwa na wazazi wale wake, akarejectiwa na kila mtu. Alikuja kama amechelewa. Tukajaribu kumrescue, ilikuwa it is late.
Muda umepita.
Muda umepita.
Na kwa hicho kisa ni maumbile yake yalikuwa tofauti, ni wazazi hawakuwa na uwezo ama ilikuwa vipi ndo wakamkataa mtoto?
Ilikuwa vile nilichukua history, niliona ni kama mama yake hakumtaka. Sababu alimwacha akiwa miezi 9.
Akamwachia nyanya ama.
Akamwachia nyanya. Na sasa kwa hivyo akateseka sana akikua.
Na pia kulikuwa na umaskini nadhani.
Akaona kulikuwa na umaskini.
Sasa tumeguzia vitu ambavyo vinaleta mtu kuwa na mafikra ya kujitoa uhai ama zinasababisha mtu kujitoa uhai.
Rejection.
Tuende pale labda mtu ameanza kuwa na ugonjwa wa kiakili ama ana msongo wa mawazo. Inachukua muda upi baada ya kuwa na wazo la kujitoa uhai hadi pale mtu atekeleze?
Kitu moja ile iko muhimu sana kwa mtu akianza kufikiria ni unaangalia huyo mtu anaishi aje, anaishi na nani, ile social support iko karibu na yeye iko namna gani. Zamani tukiwa wadogo, zamani kidogo, siku hizi nafikiri wazazi wa siku hizi hawafanyi hivyo. Mtoto akitoka shule, nilikuwa naona baba yangu, kama baba yangu alikuwa anatukalisha chini, anatuita kwa meza, anatukalisha chini, alafu anatuuliza tunaendeleaje, masomo ilikuwaje, unafanya nini, na mko nyinyi nyote, hata wale wako college, mnaendeleaje, mlifanya nini, mlipata tatizo zozote, kuna kitu ngumu mlipambana nayo huko. Sasa mkimuelezea, alikuwa sasa anakuelezea hii ikitokea fanya hivi, hii ikitokea fanya hivi, hii ikitokea fanya. Siku hizi wazazi wako busy sana, wanatafuta pesa na wamekuwa hawana nafasi na watoto wao. Kwa hivyo hata mtoto akiingiwa na mafikira, wazazi wengi watakuja kuambia mimi hata sikuwa nafikiria kama ako na mafikira. Sasa unajua hata wale wamejaribu kujitoa kitanzi wanapikanga hospitali. Sasa wakifika hospitali za zile unamuuliza wazazi, asema mimi hata sikujua kama ako na, alikuja, alishinda akijifungia, haongei na mtu. Sasa mimi sikujua ni nini inaendelea na yeye, na sikuwa nimefikia wakati wa kumuuliza ni nini anafikiria. Sasa nimestukia tu amekunywa dawa. Nikaenda nikagonga, nikagonga, nikabisha, nikabreak, nikapata dawa inanuka. Ndio sababu nimemleta hospitali.
Unaona? Sasa hiyo social support haiko, hakuna mtu wa kuwasikiza.
Ile inachangia watu Kuona ni kama sina mtu, mafikira ndo haya, hata nikisema labda sieleweki, wazazi hawapo, nikifika nyumbani niko peke yangu, kwa hivyo wacha tu nitekeleze kile.
Hiyo inachangia sana. Sina mtu wa kunisaidia. Hakuna haja ya kuishi.
Na niulize, tangu pale mtu ameshukua na lile wazo la kwanza, labda kuna muda ambao unachukua kabla hajatekeleza, hajajaribu sasa kutekeleza kujitoa uhai, ama mtu wakati mwingine anaweza kuwa na hilo wazo leo asubuhi kisha jioni amechukua uhai, ama inachukua muda hata miezi?
Inalingana. Kuna ile inachukua miezi ama muda sana kama hiyo ya umaskini. Kuna ile haichukui muda kama ile ya mtu mwenye anatumia mihadarati ama pombe. Huyo anatekeleza haraka sana. Huyo afikiriangi, utasikia tu mtu amejitoa kitanzi.
Ameenda.
So ina depend ni mtu wa aina gani. Na kuna wale wanaongeanga sasa kama wa mihadarati na wa pombe na wa ugonjwa ya akili. Hao wanaanza kusema, mimi siku moja nitajiua. Mimi nitafanya hivi. Mimi nitajiua. Mimi nitawachoma nyinyi wote na nijiue. Sasa hizo threats, wazazi wengi ama watu wengi wenye wanaishi na watu kama hao hawaichukui kama ni serious, lakini it's a very serious threat. Mtu akikuwa na mtu wake mwenye anakona hiyo threats, ako supposed kumleta hospitali immediately.
Kwa hivyo ukisikia mtu amesema, hata kama akisema akicheka ama kwa utani ama
Mimi nitajiua. Mimi siku moja nyinyi nitawachoma na nijiue. Mimi siku moja sijui nitafanya hivi, nitajiua. Nitajua umenichokesha. Unajua sasa mtu wa pombe anasumbuanga mama sana kuliko baba. Atasumbua baba kama baba ako, kama mama hayuko. Lakini normally mtu wa pombe, mtoto wa kiume ama wa kike, anasumbuanga sana mama, sababu mama ndio ako karibu. Ataanza tu kuambia mama yake, mimi nitajitoa kitanzi, mimi nitafanya hivi, wewe mama unisaidie na hivi, kwa hivyo wewe angalia, mimi nitakuja, mtaniona, nitafanya hivi.
Kuna vitu ambavyo umetaja kama vitu ambavyo vinachangia mtu kuwa na mawazo ya kujitoa uhai. Kuna njia za kukinga hizi kuhakikisha kwamba haitafikia pale ameanza kuwa na mawazo ya kujitoa uhai?
Kuna njia mingi sana za kukinga. Na mojawapo ni una normalize hiyo conversation ya kujitoa kitanzi. Kwanza akiletwa kwetu tuna normalize hiyo talk. Alafu tuna create awareness. And one of the awareness ni hii sasa tunaongea hapa. Then we talk about self care. Mtu anajitunza aje yeye mwenyewe, anajipenda aje, sababu mtu mwenye anajipenda hawezi jiua. Then it is very important kuangalia the warning signs because they are there. Hizo mathreats, take them very seriously. And like most people, especially these young people, most of the time wataangalia, wataplan, watafanya suicide na wataangalia kwa internet. Angalia vile mtu anaweza kujiua. Kwa hivyo ataangalia, most of them succeed, the ones, especially the ones who follow the media. Because the media has all things, eh? Au wengine wao wana succeed. So change the media. Uongee na mtoto, wacha kushinda kwa simu, simu ziko na mauongo, sio kitu yote unaona nzuri, hivyo hivyo hivyo. Then now you encourage your children to interact. Vile nimekuambia, watoto wako wakitoka shule, wakitoka college, kama anakaa mbali yako, kama anakaa mbali na wewe, hamlali kwa nyumba moja, akikuja kwa nyumba, create time, ukae na yeye, umuulize ni vile anaendelea. Kama ni kazi alikuwa anatafuta, alitafuta wapi na wapi na wapi. Encourage. Usimwambie ngai hautawahi pata kazi, hapana. Mwambie utapata kazi, endelea na Na kutafuta.
Kutafuta.
Ukiishiwa na fare unanipigia simu na kutumia. Ukifanya hivi, lakini usisahau, sababu hata kanisa nayo, kanisa inasaidia sana. Kwa hivyo elekeza watoto wako wote kwa kanisa. Wale sio wa kanisa waelekezwe kwa Muslim, kwa ile religion yenye mtu anaelewa nayo. Sababu kama ako kanisani atakuwa na tegemeo, hata nisipopata Mungu atanisaidia hivi na hivi.
Njia itafunguka.
Unaelewa? Njia itafunguka one day. Kwa hivyo namuelekeza. Kwa hivyo wazazi, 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 kuongea na watoto. Hata kama unaongea na yeye na simu, ako mbali, muulize unaendeleaje, umepata kazi, kuna mahali umesikia nini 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 nini. Hata wewe ukiona mwambie jaribu hii, jaribu hii, jaribu hii. Ikishindikana, si kuna biashara. Usimwambie ukikosa kazi ni hivyo, hapana. Si kuna biashara, kuna vitu nyingi sana mtu anaweza fanya. Machakos County is working on that. And of late we are increasing our mental health department.
Au njia za
They are employing more counselors, more psychologists, so that we can reach even that small person at the far end of Ndithini, at the far end of Ikalasa, at the far end of, naelewa, kila mahali tuwe tunaweza kupikia kila mtu, sababu suicide is a menace.
Kweli.
Imeongezeka sana.
Tutaguzia hilo mikakati ambayo inawekwa na serikali ya kaunti ili kuweza kudhibiti ama kuzuia watu kujitoa uhai. Lakini pale kwa kusaidia mtu ambaye ana hizi fikra, umesema kwamba tufanye haya mazungumzo ya kujitoa uhai yawe ni kama ni ya kawaida. Pale ukisema hivyo unamaanisha nini?
Ikuwe ni kama ni a day to day talk. Si ati saa unakaa utapata mtoto after 1 year ama 2 years, hapana. Wewe unaongea, unaendeleaje? Ukisikia unaona those signs, unaona anakaa peke yake, unaona anakunywa sana, unaona anakuthreaten, hizo vitu usichukue kama serious. Alafu kama huwezi kuongea na mtoto, wapeleke kwa washauri. Washauri watawasaidia na wako, ukiwatafuta wako.
Turudi kwa swali ambalo nadhani umeguzia kidogo kulijibu. Tupe dalili za mtu ambaye ana fikra za kujitoa uhai. Sio wote ambao watakuja waseme mimi nitajitoa uhai, oh, umenichokesha sana, nitachoma nyumba. Sio kila mtu atasema vile. Tupe dalili zingine ambazo zinaonyesha kwamba labda hapa kuna tatizo.
Self isolation, Kujitenga, alafu neglect, haogi, havai vizuri, anaachilia manywele zake hivi, hata hataki kutoka akutane na watu, hata church hataki kwenda, hakuna mahali anataka kwenda, anashinda tu akijifungia akijifungia.
Kujitenga.
Hiyo inaonyeshana kuna kitu inaendelea kwa maisha yake. Either is anaendelea ashikwe na depression ama anafikiria mambo sio mzuri.
Kuna wakati mwingine tumesikia watu wakisema tulikuwa na yeye jana, tumecheka na yeye, alikuwa vizuri, hata alikuwa anafanya kazi zake za kawaida, lakini leo mnapata mwili wake amejitoa uhai. Hao si watu ambao wamejitenga, hafanyi kazi zake za kawaida. Je, hapo dalili ni gani?
Hapo sasa it is tricky. Lakini kuna na hiyo inakuanga namba kidogo sana. Ataongea na wewe, atafanya, atafanya, huyo amepanga atakufa. Aja lakini ako na mashida yenye hataki kuongea na mtu yeyote. Like especially saa zile kunakuwa ni relationship matters. Na hiyo huwezi kuja kuambia mama yako, "Oh, girlfriend yangu amefanya hivi na hivi." Sio watu wengi wako very free kuongea na about partners. Ama bibi yangu ananifanyia hivi na hivi, ama mume wangu ananifanyia hivi na hivi. Atakaa anaongelesha vizuri, mnafanya kila kitu vizuri, alafu utasikia alikuwa anajaribu kujitoa uhai ama alishajitoa uhai. Sababu ile shida ako nayo ni ile ya intimate. Inaitwa intimate partner relationship. Ikiwa violated that violence, then inaweza kufanya mtu atoe kitanzi. Na sio watu wengi wanaongeanga maneno za bwana zao, bibi yake nini. Watu wengi, na ina depend na mtu vile yako. Kuna wale extrovert, Atapata shida leo akwambie, "Oh, mzee alinifanyia ama mama alinifanyia." Na kuna wale introvert wenye hawaongeangi. Yeye kawaida yake hawezi ongea maneno na haongei sana. Sasa mtu kama huyo akiwa kwa mafikira ya kujitoa kitanzi, inakuanga ni shida sana kujua.
Na mtazamaji, hii leo tunazungumzia janga la watu kujitoa uhai. Tumeweza kuona humu nchini visa vya watu kujitoa uhai vimeongezeka kati ya mwaka wa 2018 kufikia sasa, visa vimeendelea kuongezeka. Na shirika la afya, Wizara ya Afya kwenye serikali kuu na pia kwenye magatuzi zimeendelea kuweka mikakati ya kuweza kuzuia watu kujitoa uhai. Ulimwenguni kila mwaka tarehe 10 mwezi Septemba, dunia nzima inaadhimisha siku ya kuzuia watu kujitoa uhai. Na hapa kwenye kipindi cha Afya Bora tunakuelimisha kuhusiana na dalili za mtu ambaye ana fikra za kujitoa uhai ili tuweze kuzuia mtu yule asiweze kupoteza maisha yake. Tayari mwanasaikolojia ametuelezea baadhi ya vitu ambavyo ni vigezo ambavyo vinafaa kutuelekeza ili kuanza kutafuta msaada. Hapo niruhusu tuweze kuchukua pumziko fupi. Tukirudi tutakuwa tunaweza kuangalia ni mikakati ipi ambayo imewekwa, matibabu yanatolewa kivipi na ni vipi wewe kama mtazamaji unaweza kuhusika ili kuweza kuzuia watu kujitoa uhai. Usiende mbali. Karibu tena kwenye kipindi cha Afya Bora. Kwenye awamu ya kwanza tumekuwa tumekutanguliza tukakupa sababu ama vitu ambavyo vinachangia mtu kuweza kuwa na mafikra ya kujitoa uhai na pia dalili za mtu ambaye anafikiria kujitoa uhai. Kwenye awamu hii tutaangazia sheria, sera na pia njia za kumsaidia mtu ambaye anapitia shida hii ya kujitoa uhai, na pia kwa wale ambao wameachwa na wapendwa wao baada ya wapendwa wao kufariki, awe rafiki, awe mwanafamilia ambaye amejitoa uhai, ni njia zipi ambazo unaweza kupata usaidizi kwako pia. Nikuulize hili, tumesema kwamba kuna vitu tofauti ambavyo vinapelekea mtu kuweza kujitoa uhai. Je, jamii lina jukumu gani kama mtu tayari amejaribu kujitoa uhai na labda unamjua, labda mnafanya kazi na yeye, labda ni dada, ni kaka pale nyumbani, tuna jukumu lipi la kumsaidia huyu mtu? Ama jukumu letu ni kumleta tu hospitali amuone mwanasaikolojia ama daktari wa afya ya kiakili?
Hiyo ni jukumu ya kila mtu kwa familia, kwa community, chief, assistant chief, kanisa, kila mtu. Kabla wajamleta, ni vizuri waongee na yeye wawaeleze ni nini ilimfanyia hivi. Lakini kama amekuwa alijaribu akaletwa hospitali, sasa saa zile wanaadmitiwa kwa hospitali, wakilazwa hospitali sasa, wakidischargiwa normally wanapitianga kwa ushauri kwa department hiyo ya mental health. Wakipitia kwa department ya mental health wanapitianga kwetu kwa counselors na psychologist. Kwa hivyo tunaweza kuongea, tunaongeanga na wao na tuna kuongea na wao tuongeangi tu na hao peke yao. Tunaletanga pia jamii karibu ndio tuweze kusaidiana kwa jambo hilo. Alafu kama ni employment, then tunaongea na majamii vile wanaweza msaidia. There are so many options in life. Anaweza kuanza ka business kidogo, anaweza anzisha hii, sababu sio kila mtu anaweza kuandikwa na kazi haziko.
Watoto wale wako nje ni wengi. Kwa hivyo kuna vitu mingi zile tu wanaweza fanya. Kama ni school fees, kwa sababu kuna mmoja alitoa sababu ya school fees. Alikuwa anajaribu kujitoa sababu amekosa school fees ya kwenda shule. Sasa tunawaelezea zile mikakati zimewekwa na serikali kwenye wanaweza pata school fees. Sometimes hata najitoleanga, nitapigia MCA nimwambie kuna huyu mtoto wa huyu na huyu, ninampatia contact, angalia vile unaweza msaidia. Kama ninaambiwa ni MCA wa Yatta, ni MCA wa Mumbuni, ni MCA wa wapi, naangalia sababu faili inakuanga imeandikwa mpaka village, mpaka sub chief, mpaka nini nini, inakuanga imeandikwa kila kitu. Kwa hivyo ninaongea nao, ninaona vile tunaweza saidia. Counseling sio ati kuongea tu na mtu hapa. It is kuna ile existential therapy. Unapeleka mpaka kwa ile ndio uone ile the root cause of suicide, uone umesaidia.
Wakati mwingine kama vile ulitaja kwenye awamu ya kwanza, watu wakati mwingine hawataki kuzungumza yale wanayopitia kwa hofu labda nitatengwa na jamii ama kutakuwa na unyanyapaa. Je, mnasaidia aje pale wakati ambapo haswa kuna unyanyapaa ama stigma, kwa sababu labda mtu amejaribu mara ya kwanza kwa sababu yoyote, labda ana ugonjwa wa afya ya kiakili ama ana msongo wa mawazo. Je, mnasaidia vipi? Kwa sababu umetaja kwamba kwa ile faili kuna majina ya labda viongozi kwenye kijiji ama kwenye jamii. Mnasaidiaje yule mtu kuhisi kwamba yale ambayo anapitia sio matatizo yake hayatumiwi kuweka, hayawekwi wazi kwa kila mtu?
Hata wao wako trained, chiefs wako trained, they know they are supposed to keep confidentiality. Aya, anybody ule ameandikwa na serikali, MCAs wanajua, hawataenda wakitangaza hivi na hivi. Lakini sasa kama bursary inapatianangwa kwa watu wengi, hiyo huwezi kufanya wewe ukuwe na stigma, sababu sio wewe unapatiwa peke yako, mnapatiwa nyinyi nyote. Na kama hiyo tatizo ya school fees inasolvika, then you have, inasofika hata kama mtapatiwa machecks mkiwa wengi, watu wajue umepatiwa check ya school fees, hiyo sio kitu inaweza fanya wewe utasema hukutaka watu wajue. Unaelewa?
Kwa kuzungumzia ule usaidizi ambao umetoa, mnatafuta pia njia ambazo zinaweza kufikia lile hitaji ambalo lilikuwa linapelekea mtu kutaka kujitoa uhai. Mnafanya pia mazungumzo, mnahimiza pia jamii, kama ni baba, wazazi kuweza kuketi chini na watoto ili kuzungumza changamoto ambazo wanapitia maishani. Je, hawa wengine ambao ni ugonjwa ambao unapelekea wawe na msongo wa mawazo, pale usaidizi ni upi?
Mental health disease kama bipolar, kama depression, kama vitu kama hizo. Sasa hiyo mental health disease is hata ile stigma inakuanga ni sababu watu watasema huyo mtu anakuanga wazimu, huyo mtu anakuwa. But nowadays tumefanya sensitization on community, tumemobilize, tunakuanga hata na group ingine huko Mtituni from level 5 hospital ya kusensitize community. We have social workers who also do home visits to go and see how those people are living. And then we sensitize the community that this is a disease. It is sio kitu ile mtasema mnasema tu huyu ni mwenda wazimu, ati huyu ako hivyo, hapana. Ni ugonjwa tu kama ugonjwa mwingine. Na sio mtu kupenda kwake ndio anakuwa mgonjwa, ilimpata tu. Hakuna mtu anatakanga kuwa mgonjwa. So we've done that sensitization so that we can at least reduce stigma
kwenye jamii.
Kwenye jamii.
Pale ulipokuwa unatupa mikakati ambayo mmeweza kuweka, sababu tunazungumzia kazi ambayo mnafanya kama idara ya afya ya kiakili, uliguzia kwamba serikali ya kaunti ya Machakos imeanza kuajiri wanasaikolojia karibu katika kila wadi. Tuelezee zaidi kuhusiana na hilo.
Wameona nia ya kukuwa na psychologist katika kila ward ndio iweze kusaidia kufight mental health problems.
Mental health problems sio kujitia kitanzi peke yake, ni mingi sana. Kuna addiction which is really alarming, kuna family problems which are really alarming, na kuna vitu mingi zile jamii wanapitia zenye zinafanya, na kuna fight, family problems, conflicts, cases. Kuna kesi zingine haziko na maana zipitie ziende kotini, nini nini nini, mahakamani.
Kotini, mahakamani.
Sasa serikali kuna ward administrator, village administrator, and then the chief, the what what, vitu zingine kama hizo wanahandle huko chini ndio zisifikie ziende mahakamani, sababu kesi zile ziko mahakamani ni mingi sana. Kwa hivyo sasa our able governor wants now to take a step further. Ameajiri sasa washauri, washauri sasa watakuanga kwa hizo timu pia kusaidia.
Kwa hivyo wataka kuniambia kwamba mtu akitoka hapa asubuhi labda anahisi iwe yeye binafsi ama anajua mtu ambaye anapitia hizi shida, akifika kwenye kituo cha afya cha umma kwenye kaunti ya Machakos atapata mshauri au mwanasaikolojia.
Huko atapata mtu mwenye anaweza ongea na yeye.
Wanatosha kila mahali ama ni mikakati ambayo inaendelea?
Sasa ndio wanaendelea na kuandikwa, wanaongezewa sasa. Hawajakuwa wote lakini wako. Na most of our nurses pia wako trained on counseling. Kwa hivyo hata ukifika huko hata hao manurses pia wanakusaidia.
Kauli mbiu ya mwaka huu, siku ya kutoa hamasisho ili kuzuia watu kujitoa uhai ulimwenguni, inasema kwamba tunatoa tumaini kupitia kwa utendakazi. Kwa lugha ya Kimombo inasema creating hope through action.
Yes.
Je, ni mikakati gani ambayo inaweza kuwekwa ili kupea watu tumaini, watu ambao wana fikra za kujitoa uhai ama watu ambao pia wamejaribu?
Naweza sema sensitization na kuongea na watu huko chini kila mahali, sio tu kwa hospitali ati ule mwenye alijaribu amefika hospitali, ama ule alisema anataka kujitoa kitanzi anapelekwa hospitali, ama ule amejaribu, ama ule already amekufa. Tuko na mikakati ya kufanya sensitization na tushaanza na tunaendelea. Na sasa hao watu watakapoajiliwa, nina hofu tutafikia kila mtu.
Kwa hivyo njia moja ni kutoa hamasisho.
Yes.
Kuona kwamba hili sio swala ambalo ni la kigeni sana, kuona ni kama mtu anafaa kujitenga.
Kujitenga, lack of faith on mental health. Sasa tunataka kuingia ndani ndio wakuwe na confidence. Kuna mahali wanaweza enda na waongee na wasaidiwe.
Takwimu pia zimeonyesha kwamba wanaume wanajitoa uhai kwa sana kuliko wanawake. Na mara nyingi umeweza kusikia hili wanaume wakisema kwamba mambo ya afya ya kiakili ni mambo ambayo si wanaume, labda yanawaathiri sana wanawake. Wewe ni mwanasaikolojia, kwa kazi ambayo umesomea na umefanya utafiti, umeweza kuona ni vipi afya ya kiakili inawaathiri tu wanawake ama, lakini takwimu zinaonyesha kwamba wanaume wanajitoa uhai kwa sana.
Maumbile ya wanaume na wanawake ni different. Men are not able to share their problems. Na mama, unajua mama ataenda chama, aongee na watu huko, aende hapa akuwe busy, aende kanisa, ako na nini ya kanisa. Lakini mzee, wazee wengi hawana hizo vitu. Ni wachache sana wanakuanga na vyama, ni wachache sana wanakuanga na mahali wanaweza kwenda kuongea na marafiki. Except bar. Na bar hawezi ongea sababu hata labda watachekelewa. Sio wanaume wengi wanaweza kusema mashida zao. Actually niseme ni 1% mwanaume mwenye atakwambia mashida zake ama kitu anaenda through. Na ndio sababu ndio wengi. Addiction pia wanaume ndio wanakunywa pombe sana, wanaume ndio wanatumia mihadarati sana, wanaume ndio wanafanya kila kitu sana. Sasa one of the reasons ile suicide is more in men is because of addiction. Kwa sasa anaenda anakunywa pombe, alafu hiyo pombe Sababu perception yake is impaired, ataenda anunue dawa akunywe. Nikikuja nikiangalia records za hospitali, wanaume ndio wengi kuliko wanawake. Atakosana na msichana and decide, "Ah, kama amenikataa, wacha mimi niende nijitoe uhai." Anaenda anakunywa pombe, anaenda anajitoa uhai.
Sasa suluhu hapo ni gani? Kwa sababu umesema wanaume ni tofauti na wanawake, na ni kweli wanawake watazungumza zaidi, labda watakuwa kwenye vikundi kwa sana. Kwa sana hata wanawake unapata wameketi chini wanazungumza kwa haraka kuliko wanaume. Wanaume hata wanaweza kuketi pamoja waangalie mpira, lakini hakuna mazungumzo ya muhimu ambayo yatafanyika.
Hawaongei.
Suluhu litakuwa lipi? Kwa sababu idadi hii iko juu sana, ni lazima tusaidie wanaume pia kuweza kupunguza idadi hii. Suluhu litatoka wapi?
Sensitization through media is what we are doing now. Sensitization in the churches, in the youth groups, mahali kuna vijana, football, na target where men are, football clubs, games clubs, hivyo.
Na pia kuwahimiza wazungumze pia.
Na kuwahimiza. Sasa sensitization it involves also kuwahimiza wazungumze saa zile wako wamepatwa na shida.
Kwa pale ukitupa njia za kuzuia watu kujitoa uhai, uliguzia kwamba kujitunza binafsi, kujipenda wewe mwenyewe. Hebu tueleze hilo linamaanisha nini?
Inamaanisha before upende mtu yoyote, uko supposed kujipenda wewe mwenyewe kwanza. I, me and myself. Wewe mwenyewe ujipende kwanza kabla hujapenda mtu mwingine. Sijui kama ushaingia kwa ndege, kama unaenda mahali, alafu unaambiwa kama uko na mtoto, mweke hapo kando, na in case of an emergency, help yourself first kabla hujasaidia mtu, hata kama ni mtoto wako.
Kabla hujasaidia mtu mwingine, hata mtoto.
Sasa wewe fikiria maisha yako kwanza, jipende wewe mwenyewe kwanza.
Kuna wakati mwingine watu wamehimiza pia.
Kujipenda inamaanisha uoge vizuri, ukae vizuri, ukipata pesa usiseme hii yote ni ya familia, hii nini nini. Saa ingine even think about yourself, what about me? Usiwe unapata tu saa yote unapeleka, unapata, unapeleka, unapata, unapeleka.
Kwa hivyo pia kujifikiria.
Kujifikiria wewe mwenyewe. Sababu ukifikiria mtu sana saa yote, bibi yako, unapatiana, unapatiana, sisemi usipatie bibi yako pesa. Like, sisemi usitunze watoto wako, lakini wewe jipende kwanza. Yeah.
Maana
Jipende kwanza. Nakumbuka nilikuwa na mfanyikazi mmoja, akipata tu pesa yote alikuwa anatuma kwa mama, akipata pote anatuma kwa mama. Kaenda akapata mama ashaolewa, si akajua.
Oh.
Mama aliingiana na mwingine akajua. Yeye hakujipenda, pesa yake yote alikuwa anatuma, anatuma, anatuma. Sasa you know he died and the wife just moved on. Yeah. So even when you die, imaanishi dunia itaendelea. Inaendelea. So you take care of yourself first.
Na njia moja zingine pia hata ni kwenda kujinunulia kitu ambacho unapenda, kwenda kiti peke yako
Unapenda. Unakuta peke yako because you die alone. Create time to be alone because you die alone. Create time you be alone, you go, you take your time, you go, you read books, or you go, if you like reading, you go read books. If you like going for a outing, just go, being alone. Yeah.
Na mtu anafaa kufanya hivyo labda kwa muda upi ama ni wakati tu?
At least twice a year. Yeah, create time and be alone and think about your life. Go and think about it. Go and think. At least it's like meditation. Go and meditate about what is happening in your life, what you have done, your achievements so far, where you think you are getting barriers, what are you going to do about the barriers, where you think you need help, who can I seek help from? Do I need to see a professional? Do I need to do this? Unafikiria tu.
Na kwa watu ambao labda wamepitia changamoto hili la fikra za kujitoa uhai ama wana mtu ambaye wanajua labda amekuwa na hili tatizo, unaweza kuwapea wasia gani?
Wa seek help. Seek help from professionals. Seek help from church leaders. Some of them are trained on counseling. Seek help where you can get help from, but from a person you trust and a person who you know will not take your information out. Yeah.
Kwa hivyo ni kuzungumza, kutafuta mtu.
Ni kuzungumza, kuzungumza na kutafuta the right person to talk to.
Na kama haya mawazo yamezidi hata baada ya mtu kutafuta msaada, ushauri.
Ushauri. Ukikuja kwa ushauri, sioni kama inaweza kushinda washauri. Sababu normally washauri tumetrainiwa, ukiona hii kesi huwezi, kuna wale wakubwa kuliko mimi. Unaelewa? Where I can refer. Kama nikiwa hapa nikiona huyu anahitaji hivi na hivi na naona hii siwezi. Professionally na ethically, I'm supposed to refer to the person who can handle that issue. Nikiona ninaweza, nitajaribu vile naweza na sababu counseling is a process. It is just not one session. It goes up to 12 to 13 depending on the issue. Kwa hivyo nikiona I'm not getting a breakthrough, I normally refer. And so hakuna vile washauri watashindwa na wewe.
La, mmoja akishindwa.
Ikionekana inahitaji medication, then us we don't treat. Kuna watu wale wako na lisensi ya kuandika madawa. Nao ni madaktari na CEOs. Sasa mimi nitarefer kama anahitaji dawa, nitarefer kwa daktari ama kwa CEO. Na ndio naye aweze kumpatia dawa while anaendelea na nini?
Na ushauri.
Na counseling na ushauri. Na sasa kama depression iko na tool. Kwa hivyo kuna vile tuna test depression. Kuna mahali inafika tunaona iko juu sana, hapo ndio inasemekana mpaka apatiwe dawa. And same to anxiety, same to stress. Zote ziko na tools zile tunafuatanga. Sasa akiwa na amefika mahali ya dawa, pia tunarefer kwa wale wanaweza wapatia dawa.
Na ikifikia hapa labda
Suicidal thoughts pia iko na tool ile inatumika sababu ya suicide, suicidal ideation. Kwa hivyo hata hiyo tool pia tukiona ni mingi sana anahitaji dawa, tunatuma kwa psychiatric ama kwa CEO psychiatric, naye anampatia dawa.
Na hivi vifaa ambavyo unasema kama tool ni vitu ambavyo mtu anaweza kutumia akiwa nyumbani afanye mwenyewe ama ni lazima afike kwa mshauri?
Mpaka afike kwa mshauri ndio aweze kufanya, lakini they are accessible in the internet, they are there. Yeah, it is something you can access. Yeah.
Lakini cha muhimu ni kujipenda na kujitunza na kujifikiria.
Kujipenda na kujitunza wewe mwenyewe.
Tunakaribia kumalizia, nataka nikupe muda uambie mtazamaji jambo kuhusiana na haswa kuzuia watu kujitoa uhai. Wakati mwingine kisa kama hicho kikitokea, watu labda wanaanza kama ni watu wa familia ambao wanaishi karibu na wanaanza kusema laiti tungelijua labda tungesaidia, ama wengine wanaacha wakidhania labda walichangia mtu kujitoa uhai.
Actually, mtu akijitoa uhai, the injury that person leaves in the family inakuanga very bad. Anaachanga kama iko very bad. Actually, saa ingine utasikia pia ndugu yake amejitoa uhai. Kitu ingine hatujaongea, suicide is also genetic. Unaweza fata familia, huyu alicommit suicide, huyu alicommit suicide, huyu alicommit suicide. Normally mtu akikuja hospitali kwa sababu normally when we are counseling we take history. And the history we take is very detailed. We take very detailed history. And so those are some of the questions we ask when we are doing the genogram. Anybody who has in your family tree who has this, tuseme kama ni mental disease, anybody who has suicide, anybody. So we note, we note, we note, we note. And then whatever we note, if it is mental disease, then we deal with it. If it is a suicide, we deal with it. So it also sometimes runs in In a family.
Kwa familia.
Yes.
Kwa hivyo kwa mtu ambaye labda amejaribu njia zote na hili tayari limetokea, ama alikuwa na hayo mafikra, ama wameweza pia kushinda, labda walikuwa na hizo fikra wamepata usaidizi, sasa wako mahali wanaweza angalia nyuma waseme nilikuwa na hili tatizo lakini sasa nimefikia kushinda. Unaweza waambia nini?
Unaweza uliza tena?
Unauliza kama mtu ambaye wewe ni mwanasaikolojia umefanya kazi na watu ambao wamekuwa na changamoto mbalimbali, umetoa ushauri. Labda familia imekuwa na hili changamoto ama mtu pia binafsi amepitia changamoto hili, ili kuweza kusaidia kuhakikisha kwamba hili halitaendelea sana Kwa hiyo familia hata pia kwake pia haitarudi tena.
Kwa hiyo familia.
Unaweza kutoa wosia upi?
In counseling, when you are counseling a person, when you start with one client, sometimes you find yourself counseling the whole family so that you can go to the root cause of the problem. So kama ni hii kujitoa kitanzi ama trying to commit suicide, alafu upate ni labda mama yake anashindanga akimtukana, ama ni baba yake labda anafanya hivi, anakula, analewa sana, alafu akikuja ni vita kila saa, vita kila saa. Ama upate ni sister yake anashinda akimtusi ama brother yake, then now you recruit them into the session and then you deal with the problem from the root cause of it, because that conflict as a root cause of it. Yeah.
Neno la mwisho kwa mtazamaji ambaye ametazama kipindi hiki leo. Tunapomwacha labda anaweza kufikiria nini? Unataka aachwe akifikiria nini usiku wa leo?
Wafikirie kama kuna watu wanaweza wasaidia, na wanapokuwa wao ama watu wao ama mtu yeyote wa familia ama neighbor mwenye ako na shida ya kutaka kujitoa uhai, kuna mahali wanaweza kuja waongee, wa visit an hospital in Machakos County or any other hospital in any other county, sababu na kila hospitali in the whole of Kenya, ukienda huko huwezi kosa mtu wa kukusaidia. Ukimwambia kuna hili na lile na lile na lile na lile, utapata washauri wenye wanaweza kukusaidia. Most medical staff have done a counseling unit. So they know where they can't help, where they can help, they will help. Wakiona hapa imefika hii sitaweza, anahitaji psychologist, wanajua ni wapi wanaweza kurefer huyo mtu. And not just here in Kenya, but the whole world. Yeah.
Naam, asante sana.
Yeah.
Mtazamaji, tumeweza kukusaidia kuelewa tu kidogo njia za kuweza kusaidia taifa la Kenya na pia jamii yetu kuzuia idadi ya watu ambao wanajitoa uhai. Usaidizi upo. Iwapo una fikra za kujitoa uhai, tafuta usaidizi. Usaidizi upo, kuna tumaini. Kifo sio suluhu, kuna tumaini. Jina langu ni Faith Ndeto. Nimekuwa naye mwanasaikolojia usiku wa leo ambaye amenisaidia kuweza kuelewa zaidi na kukusaidia pia wewe ili tuweze kuzuia visa vya watu kujitoa uhai. Hadi wiki ijayo, siku ya Alhamisi kwenye kipindi cha Afya Bora. Mungu akubariki na uwe na usiku mwema.
Asante.